Amina Makilagi, meza kuu yote, viongozi mbali, mamea pamoja na viongozi wote mlioko meza kuu. Lakini pia nimemwona mkurugenzi wa Bugando yuko hapa. Ndugu wananchi wote, mabibi na mabwana, tunapoongelea siku ya Pamba leo, tuliopo hapa ni siku ya kutoa maoni. Ni namna gani klabu yetu ya Pamba ikwende kufanya vizuri. Kwa hiyo niseme kwa kweli, mimi nimetoka Msoga, ni shabiki wa Pamba kweli kweli. Kwa hiyo Pamba we! Na hii klabu iliweza kutuchachafya Yanga kweli kweli. Kwa kweli ninapoiona itakuja pale kileleni, itafanya vizuri na itakwenda kuwachapa kweli kweli. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nimkaribishe mzee Mwinyi. Mwinyi oye! Haya, Mheshimiwa Mwinyi naye ilikuwa na yaya ya kusema. Ndugu zangu, leo ni siku ya kusema Pamba ifanye vizuri, lakini hili nilotaka kusema, miaka ile ya uongozi wangu Pamba ilikuwepo, na mimi niseme kwa kweli itakwenda kuandika hadithi nzuri na itasimuliwa. Baada ya kusema haya, naomba niseme asanteni sana. Naona manusura analeta mapato kwa Mwinyi. Mama Siti anakwenda kula dagaa leo. Sasa baada ya kusema haya, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mkapa aweze kuzungumza. Mkapa naye alikuwa na haya. Mimi William Benjamin Mkapa nasema kuwa kwa dhati klabu ya Pamba ni klabu nzuri sana na inakwenda kufanya vizuri mno. Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wote mnaosimamia Pamba, ni matumaini yetu kuwa klabu hii itakwenda kufanya vizuri. Baada ya kusema hayo, tumsikie Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, naye alikuwa na haya ya kusema kwenye Pamba.
Pamba oye! Pamba oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, viongozi wote meza kuu, kwa kweli mimi niseme haya nimewasikia. Ndugu zangu, ninapozungumza hapa ninaifahamu Pamba, na mimi niseme kwa dhati kabisa, kwa dhati, klabu hii ilipoanzishwa mwaka 1964, kwa kweli ilikuwa ikifanya vizuri kweli, na iliwahi kuchukua ubingwa, na mwaka huu itakwenda kuchukua. Nasema uongo? Na itakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo niseme simamieni hili. Tumeelewana viongozi? Pia asanteni sana. Njoni Buhigwe pia. Naomba sasa niwashukuru na nisante. Naomba tumsikie Mheshimiwa
Mwanza oye! Mwanza oye! Ndugu zangu, niwashukuru sana. Kwa kweli klabu inakwenda kufanya vizuri, na mimi nafahamu inaenda kufanya vizuri kweli. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Jamani, kwake.
Pokea. Aya, tunampa dakika moja. Wakati huo wale mama tafadhali njoni. Sengi Milembe ujiandae. Msogee.
Ndugu zangu oye! Mwangaruka baba Muremora Uleweni Kamwene Yaore Angima Uchima Dara Machigina. Ndugu zangu kwa Wakuria Amang'ana Mbuya, ndugu zangu kwa Wajaruo, kwa Wakuria Amang'ana Mbuya, namshukuru sana diwani wangu wa Igoma kwa kuleta hizi hela za TRA. Ndugu zangu, mimi nataka niwaeleze ukweli. Kupitia serikali ya awamu ya sita imeendelea kufanya kazi nzuri katika kuilea klabu ya Pamba. Ninaona wamama wazuri wanakuja kabisa kusapoti klabu ya Pamba. Leteni mapato haya. Lakini pia nimpongeze sana diwani wa hapa. Diwani wa hapa yuko wapi? Hebu njoo hapa bwana. Mmeleta mapato mezani pa Bwana. Huyu diwani alikuwa akinisumbua sumbua sana kuhusu huu uwanja, na kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Na mimi sasa nimpongeze pia hata naibu meya wa Ilemela upo. Na nimpongeze sana Angeline Mabula upo. Nyinyi ndio wadau wa michezo. Na mimi niseme tu ndugu zangu kwa dhati kabisa, kutoka moyoni, serikali hii ndio iliyoweza kuboost michezo kwa kuangalia tangu ilipoingia klabu za Simba na Yanga zimefanya vizuri kweli, zimeenda kimataifa mpaka kufikia kwenye level ya kucheza michuano ya barani Afrika kuingia nusu fainali. Nasema uongo mheshimiwa mbunge? Na huu ndio ukweli ndugu zangu. Sipozungumza hapa wa kuzungumza, nitazungumzia wapi? Ni lazima niweze kueleza ukweli. Serikali hii imefanya kazi kubwa na imeendelea, na nasikia hapa wanataka kuboresha, waweke majukwaa. Nipongeze sana serikali ya awamu ya sita, endeleeni kuchapa kazi kweli. Na hapa watu wote watakaa na watashabikia, wataona burudani ya kutosha. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni.
Makofi kwake.